Na ripoti moja kwa moja leo kutoka mkoani Manyara ambapo limefanyika zoezi la utoaji wa tuzo ambazo zimeratibiwa na chama cha wachimbaji wadogo wa madini Marema mkoani Manyara, ambapo wamefanya kutoa tuzo ikiwa ni pamoja na kumkaribisha mkuu mpya wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere ambaye aliteuliwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Wakati anazungumza mkuu wa mkoa wa Manyara alipata mapendekezo ya kwamba kitalu C ambacho sasa hivi kinasimamiwa na serikali waweze kupewa wafanyabiashara ili waweze kukiendeleza. Hayo ni mambo ambayo yeye ameyapokea kama maoni, japo hajayapitisha, ni ameyapokea maoni kutoka kwa wachimbaji wadogo. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na hii ni ripoti kutoka mkoani Manyara. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Katika maisha yangu nimebahatika kutembelea nchi kadha wa kadha, Kenya, Uganda na kwingineko. Nchi hizo zina wananchi, lakini sijawahi kuona wananchi wanapenda kiki kama Watanzania. Watanzania kwa kiki ni mwisho. Kenya wapo wa Kenya, lakini kiki hawafikii hao. Kwa hiyo nimesema hivi nisijisahau, maana mimi Mtanzania. Jamani mimi sio mzee Nyerere, mimi ni mtoto wake. Kiki oye! Na kwa upande wa mkoa wa Manyara, mimi sio rais wa mkoa huu, mimi ni mwakilishi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Duniani na Tanzania hakuna nchi inaitwa mkoa wa Manyara. Mimi ni mwakilishi wa rais, mimi ni mtumishi wenu, nitumeni kazi. Nimeshauriwa kwamba tujenge hoja. Kitalu hicho sasa hivi si ni mali ya miliki ya serikali. Kuna muda sasa nasikia zaidi ya mwaka mmoja hakuna ambaye anaruhusiwa kuchimba pale. Kweli au si kweli? Sasa nimeshauriwa kwamba kama mkuu wa mkoa nikajenge hoja serikali kuu, sasa hivi ruksa itolewe watu waanze kuchimba. Mimi nimeshauriwa, nyinyi mnasemaje?
Sawa.
Hawa ambao niliongea nao wakanipa ushauri ni wafanyakazi wa serikali, sio nyinyi wachimbaji. Lakini leo nimepata bahati nimewaona nyinyi wachimbaji. Sawa sawa ndugu zangu. Wao wanashauri leseni master dealership zitolewe kwa mkoa mmoja wa Manyara tu. Wale master dealer wengine kama wanataka wapate leseni, lakini kwa mkoa wa Manyara. Mumenielewa vizuri? Hayo ndio niliyoshauriwa na vijana wangu ambao wako serikalini na wanahusiana na swala hilo. Nyinyi mnasemaje? Leseni wizara itoe kwa mkoa mmoja. Wengine hatuna neno, hata kama anakaa Buzwagi yeye apange ratiba zake, lakini leseni iwe ya mkoa mmoja. Ndivyo mnavyo afiki, si ndio hivyo? Sasa nitahadharishe, sio kikao cha kazi, lakini kwangu mimi ni kizuri kwa sababu naanza kupata maelekezo yenu. Sawa sawa jamani? Hamjaelewa? Nirudie tena. Leseni za kudili na madini ya Tanzanite nimeambiwa, sijui, sina uhakika wala sina ushahidi, lakini nimeambiwa na vijana wangu wa madini ambao wako serikalini kwamba leseni ya master dealership ya madini ya Tanzanite inatolewa na Wizara ya Madini kwa wananchi wadau wa Tanzanite wa mkoa wa Manyara, lakini pia inatoa kwa namna hiyo hiyo kwa mkoa wa Arusha. Ushauri niliopewa, kama anakaa Arusha au anakaa popote, lakini kama anataka kudili na Tanzanite, leseni ya udau wa kudili na Tanzanite master itolewe na mkoa, itolewe kwa mkoa mmoja wa Manyara peke yake.
Hivyo ndivyo nilivyoshauriwa, na mimi sina haraka kwa sababu wale ni vijana wangu wa serikali. Kwa hiyo nikasema na nyinyi niwaulize, mnasemaje? Iendelee kama sasa hivi kutolewa Arusha na Manyara au itolewe kwa mkoa mmoja tu? Mnanishauri vipi? Kuna wanaosema itolewe Arusha na Manyara, kuna wengine wanasema tofauti. Kuna wanaosema itolewe Manyara tu, kuna wanaosema tofauti. Basi mimi nimeshasikia wote, nasema nashukuru Mungu. Kwa sababu gani? Hiki sio kikao cha kikazi, lakini naanza kupata picha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wachimbaji wa madini ya Mererani hususan wachimbaji wadogo wanaipongeza serikali kwa kuwapa fursa ya kuendelea kuchimba madini ya Tanzanite wakiwa ndani ya ukuta, ambapo kanuni zinazoongoza eneo tengefu la Mererani, Mererani Control Area, zimeongeza ushiriki wa wadau mbalimbali wakiwemo madalali, brokers na wachuuzi. Uwepo wa ukuta umedhihirisha mchango wa wachimbaji wadogo kiuchumi, kwani ulipaji wa mrabaha, tozo, ukaguzi na tozo za halmashauri unafanywa hapo hapo papo hapo mara tu baada ya mchimbaji au dalali kufanyiwa tathmini ya madini yake. Hii imeturahisishia kukamilisha miamala katika kituo kimoja cha One Stop Center. Tunakuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali katika kujenga uchumi wa taifa letu. Tuko tayari kukupa ushirikiano utakaohitaji kwa moyo wetu wote na akili zetu zote, niongeze na mali zetu zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ilivyo ada, kila shughuli hazikosi changamoto zake. Uchimbaji wa madini ya Tanzanite nao una changamoto mbalimbali. Leo ni siku maalum ya sisi kukaribisha kwenye mkoa wetu wa Manyara, hususan mji mdogo wa machimbo ya Mererani. Changamoto zetu zinahitaji muda na siku maalum ya kukaa pamoja kwa ajili ya kuziwasilisha, kujadiliana na kuomba ushauri kutoka kwako. Kwa kupitia hafla hii ya leo, tunatuma maombi maalum kwako ili utupangie siku na mahali ambapo wewe itakupendeza kukutana na wawakilishi wetu. Tunarudia kusema tena, karibu, karibu sana Mererani, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara.